Andika B. Hicho A ni moja ya kitu kinachoanza kutengeneza vyanzo. Manake chanzo cha mapato kinaanza kuja kutoka kichwani mwako. Lakini B, kama unaandika, fikiria. Andika hivyo, fikiria au tafakari jinsi wazo mtaji. Fikiria au tafakari jinsi wazo mtaji wako litakavyozalisha vyanzo vingine vya mapato. Narudia, fikiria au tafakari jinsi wazo mtaji wako wa kwanza litakavyozalisha vyanzo vingine vya mapato. Kwa mara ya mwisho narudia, fikiria au tafakari jinsi wazo mtaji wako litakavyozalisha vyanzo vingine vya mapato. Baada ya hatua ya kwanza ya kutengeneza wazo mtaji, ikaja fikra ya kazi fulani, ukaanza kuitengeneza. Ni kweli familia yangu haina mazingira mazuri ya kikazi, ya kiuchumi, lakini ni kweli sina kitu mkononi. Nina kitu. Na muujiza wa Mungu unafanyika kwa mtu aliye na kitu mkononi. Musa anaulizwa, una nini mkononi? Nina fimbo. Hiyo hiyo inatosha kumfanya Farao aachie watu wangu. Ukisoma vitabu vingine vya manabii, Zekaria anaulizwa, unaona nini? Ninaona ufito. Hiyo hiyo ilikuwa ni chanzo cha makubwa ya Mungu. Elia anamuuliza Elisha, unaona nini? Naona kawingu kadogo kwa mbali. Hiyo ni mvua kubwa mno. Watu wanatoka katika kidogo, hilo wingu ni mvua kubwa. Nione ninauza karanga, lakini maono yangu ni makubwa. Kutoka hapa miaka kadhaa mbele hutakuja kunikuta. Yamkini nikaenzi nikaendeleza chanzo hicho, lakini nina biashara nyingine. Naweza badala sasa ya kuuza kidogo kidogo, ninaleta gunia la karanga. Maana tayari na experience nalo kwamba huwa zinapatikana wapi, nanunua na nikitoa kilo inanipa shilingi ngapi. Ni furaha yangu siku moja nakuja hapa alafu ninakuta watu wamestawi kiuchumi. Sema amena. Wasiotaka wasema mm. Sema mm. Hamna. Kumbe wote tunataka mifuko ijae. Hebu nipungie mkono. Mfuko ukishajaa tukumbukane kwenye ufalme. Soda, unaniambia mtumishi, twende ukanywe soda. Usikubali mtaji wa kwanza wa biashara, mradi, huduma au chochote kile kiwe ndio hicho hicho maishani. Nilikwambia chanzo kimoja kitazidiwa na matumizi, hautaweza kufanikiwa. Ikiwa itafika mahali nikafikiria namna kabla sijaanza kuwekeza ule mtaji wa kwanza wa wazo la kwanza, maana yake humo humo nitaanza kufikiria nitakapoanza nitafanya na kamradi kengine haka na kengine haka, lakini kutoka kwenye mradi huo huo. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Hosea sura ya 10, Hosea sura ya 12, Hosea sura ya 12, kitabu cha Hosea baada ya Danieli hapo, Hosea sura ya 12 tusome mstari mmoja wa 8. Hosea sura ya 12 mstari wa 8. Biblia inasema, naye Efraim alisema, naye Efraim alisema, kweli nimekuwa tajiri, nimejipatia mali nyingi. Kwa nini? Katika kazi zangu zote. Kazi zangu inaonyesha wingi, sio kazi yangu. Kazi zangu zote hawataona kwangu uovu wowote uliokuwa dhambi. Kweli anakiri nimekuwa tajiri, anakiri nimekuwa tajiri, lakini utajiri wake una sababu hapo chini, kwamba katika kazi zangu inaonyesha multiple investment, kuna vitega uchumi vingi, kuna mahali ametega, ametega, ametega. Kila mahali anapotega akija kunasa inatengeneza wingi. Kuna kusumbua nini ukinunua kakuku kajike ukakaweka mahali, kikipandwa kikazaa vifaranga 10, vinaanza kukupa mtaji. Kuna kusumbua nini ukinunua ng'ombe moja jike kama huna mtaji, ukalilisha vizuri likajizaa, ukaendelea kulisha vizuri? Kuna watu wanayaishi maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa akili ya wenye akili. Sema ninapewa akili. Wengine wanaona wivu. Sema ninapewa akili ya wenye akili. Hata hao waliofanikiwa, principle, sheria, kanuni walizozipitia ni za namna hii. Mithali sura ya 14. Mithali sura ya 14 anaendelea kutuonyesha wingi, anaendelea kutuonyesha jambo fulani hapo. Vyanzo vinatengeneza, vyanzo vingi vinatengeneza mapato. Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Wenye hamna ajira, hasara tu. Lakini katika kila kazi Biblia ilishaona mna faida. Jambo la tatu linaloendelea kukamilisha utengenezaji wa vyanzo vya mapato. Cha kwanza, tengeneza wazo lako mtaji. La pili, tafakari au fikiria wazo lako mtaji linaweza likatengeneza vyanzo vingine vya kipato vya namna gani. Jambo la tatu, andika, tengeneza mfumo. Na niliongea sana jana. Tengeneza mfumo bora wa usimamizi. Tengeneza mfumo bora wa usimamizi wa wazo mtaji wako. Tengeneza mfumo bora wa usimamizi wa wazo mtaji wako. Kisha anzisha vyanzo vyako vya mapato. Manake kwa hatua hiyo ya tatu sasa inaanza kukuruhusu sasa kutengeneza, kuanzisha, kuwekeza. Narudisha. Tengeneza mfumo bora wa usimamizi wa wazo mtaji wako, kisha anzisha vyanzo vyako vya mapato. Kwa mara ya mwisho, tengeneza mfumo bora wa usimamizi wa wazo mtaji wako, Anzisha vyanzo vyako vya mawazo vya mapato. Hili ni jambo la msingi sana sana. Biashara nyingi zinafeli kwa sababu pointi ya kwanza hakuanza nayo. Ameingia tu kwa kukurupuka, kwa sababu ameona hakuwa na wazo kwamba wazo hili liko sahihi ama vipi ninalofikiria, natengeneza kazi yangu, ila tu kwa vile anaona kuna kijana mwenzangu alichukua kompyuta akaweka pale, anaanza kuingiza nyimbo, basi na mimi nitachukua nitaweka pale mtaa ule mwingine. Kaa, tafakari, fikiri, tengeneza kazi yenye sura ya wazo lako. Ukishamaliza, tafakari hilo wazo linaweza, hilo wazo mtaji la kwanza linaweza likanizalishia fursa ya vyanzo vingine vipi. Ukishamaliza hatua ya pili, ndio hii hatua ya tatu inasema tengeneza mfumo bora wa usimamizi. Kuanzisha biashara na kuwaza nitamweka fulani ndiko kunakoua biashara za watu wengi. Mbeba maono ni wewe, na wewe unatakiwa uwe na usimamizi juu ya msimamizi uliyemweka, kumcontrol. Na Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 23. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 23, tusome mstari mmoja wa 4. Biblia inasema katika hao 24,000 walikuwa wa kusimamia kazi ya nyumba ya Bwana, na 6,000 walikuwa maakida na makali. Walikuwa maakida na makali. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Nikuonyeshe tu hayo mambo alafu nieleze, nimalize. Mwanzo sura ya 39. Mwanzo sura ya 39, tusome mstari ule wa 4 hadi wa 6. Mstari wa 4 hadi wa 6. Yusufu akaona neema machoni pake, yule bosi yule aliponunuliwa. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Yaani akaweka mikononi mwa Yusufu. Mstari wa 5, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu ambaye ni msimamizi. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Manake na shamba likawa na matokeo bora. Mstari wa 6, akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote. Baada ya kuona uaminifu na namna anavyochapa kazi, akayaacha yote mkononi mwake, ila hicho chakula alichokula tu hakumwachia, lazima mke wake ilibidi aandae. Akamweka awe msimamizi. Kitabu cha Daniel, tumalize hapo. Daniel sura ile ya 6. Daniel sura ile ya 6. Tusome mistari kadhaa hapo. Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, na tutaruka tutasoma mstari wa 28. Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel katika hao watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao wakina Daniel, mfalme asipate hasara. Inaandikwa hivyo, mfalme asipate hasara. Mstari wa 3, basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa wale watatu na maliwali, kwa kuwa roho bora ya uongozi ilionekana ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. 28, mstari wa 28, mstari wa 28, Biblia inasema basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Manake akafanikisha mambo mengi. Unisikilize, nieleze alafu tumalize hapo. Kutengeneza mfumo wa usimamizi bora kutagarantii biashara yako kudumu na kuleta matokeo chanya. Nisikilize, msimamizi amepewa upako au uwezo wa kufikiri. Jambo la kwanza hilo. Msimamizi amepewa uwezo wa kufikiri, oma, uwezo wa kupanga na kusimamia. Kiongozi yoyote yule, ili aitwe kiongozi, awe na upeo wa kifikra. Idara ukimkabidhi mtu asiyekuwa na upeo, tegemea mauti ya idara. Narudia, biashara ukimpa mtu asiyekuwa na upeo, tegemea mauti ya biashara. Kiongozi, msimamizi ana sifa ya mambo makubwa matatu. Ana uwezo wa kufikiri, ana upeo wa kifikra. Huwa hatuchagui tu kwa sababu tunachagua, huwa hatuweki tu kwa sababu tunaweka. Tunaweka mtu aliye na upeo wa kifikra, aliye na uwezo wa kupanga mambo na aliye na uwezo wa kusimamia aliyoyapanga. Utaona kitu kinakwenda, biashara inaenda, huduma inaenda. Hiyo ni pointi muhimu sana, uikumbuke, na unaipata katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 hadi 13, utasoma mwenyewe. Pointi nyingine ya pili ya msingi katika kutengeneza mfumo bora wa usimamizi ni huu: ukikosea kuweka msimamizi, umeikosea heshima biashara. Usije ukasahau hili maishani, na mimi ndio naenda kumaliza hivi. Hii pointi iliye na kupiga kelele daima katika akili yako. Ukikosea kuweka msimamizi, umeikosea heshima biashara, au umeikosea heshima huduma, au umeikosea heshima idara. Narudia ili ingie kichwani. Ukikosea kuweka msimamizi, umeikosea heshima biashara. Na kwa sababu utakuwa umeikosea heshima biashara au huduma, na yenyewe itakukosesha heshima. Heshima uliyokuwa unaipata kwa sababu ya kipato kinachotiririka mahali pale, sasa itaanza kukuaibisha kwa kunyima wateja. Taasisi ni usimamizi, biashara ni usimamizi. Na ndio maana hata katika masomo mengi watu wanayoyasoma yanakuwa na management. Kama unasema financial management, usimamizi wa fedha, accounts sijui management, nini nini nini, ili kwamba mtu awe na uwezo wa kusimamia. Tumekuajiri wewe kama mhasibu, maana yake usimamie masuala ya kipesa, tusiingie hasara. Hauna uwezo na upeo wa kifikra kusimamia na kushauri pia bosi, maana yake hauna qualification ya kuwa mhasibu bora. Ni mhasibu wa daftarini, wa kitabu, ila hujaiva kipractical. Ukikosea kuweka msimamizi, huyu Misri alipatia kuweka msimamizi Yusufu. Yusufu alimpa matokeo, na ndio maana nafasi ya kusimamia ikawa inamuita tu kutoka pale alipokuwa amepokelewa kama mtumwa, amenunuliwa, baadaye akasingiziwa na mke wake huyo bosi, alafu akaenda kwenye gereza. Alipoonekana tu kwa mkuu wa gereza pale, akaona kibali cha uongozi, akamweka kuwa mkuu wa wafungwa. Yumo mle mambo yakawa yanaenda vizuri, akaanza kuonyesha usaidizi wake wa usimamizi, wanaota ndoto na watafasiria. Haya, nafasi ikawa inamuita kumtoa gerezani akawe pamoja na rais mfalme Farao. Mfalme anamuona akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho bora? Maana wakati anamshauri huyo huyo Yusufu alimwambia mfalme, mfalme na ajitafutie mtu mwenye akili ili asimamie katika vipindi hivi viwili. Sasa mfalme akatafakari, ikiwa huyu ameweza kutafasiri ndoto ambayo wengine wameshindwa, wenye hekima, nipate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Yusufu, baada yangu utakuwa wewe kuwa msimamizi. Na alipokalia ile nafasi, mambo yakanyoka. Hujawahi kuona, natoa tu mifano rahisi, hujawahi kuona idara ilikuwa inakwenda vizuri, biashara ilikuwa inaenda vizuri wakati yupo fulani akiwa kama kiongozi wa idara au biashara. Baada ya kuondoka yule mtu, idara inaanza kusuasua na hatimaye kukosa mwelekeo. Maana yake kuna mtu ana spirit ya kimaongozi, ana uwezo wa kusimamia. Akikaa mahali anakuwa kama ndagu ya biashara. Hata wewe mwenye biashara bosi, ukienda kukaa pale uuzi kama yeye akiwepo. Akiwepo yeye anauza kweli, ukija wewe hauzi. Maana kuna watu special ambao waonekana kama wanadawa, kumbe ni maisha walio nayo. Kwa hiyo ukikosea, ndio maana nasema ukikosea kuweka msimamizi, umeikosea heshima ya biashara. Lakini pointi nyingine mzito ambayo hutakiwi uisahau, ya pili kutoka mwisho tumalize. Andika hivi: anguko au ustawi wa biashara unamtegemea msimamizi wake. Hii ni sheria, hii ni sheria kabisa. Anguko la biashara au ustawi wa biashara au huduma au mradi unamtegemea msimamizi aliye juu ya hiyo biashara. Jinsi alivyo msimamizi ndivyo biashara itakavyokuwa. Jinsi alivyo kiongozi wa idara, kiongozi wa huduma, ndivyo sura ya huduma itakavyokuwa. Ndio maana makampuni huwa wanatafuta mtu mwenye sifa na hawajiridhishi tu kwa makaratasi kwamba nimesoma na haya hapa mpaka degree ya wanakuja kukuhoji wakitafuta ile karakta, ile tabia inayoendana, na wanakupa Cha mtazamio, maana huenda makucha alikuwa amejificha na kumbe sio. Sikiliza, kiongozi amebeba ustawi wako au mauti yako. Kiongozi amebeba ustawi wa biashara yako au mauti ya biashara. Kiongozi amebeba kuzika mtaji wako au kupromote mtaji wako. Ndio maana nasema ukikosea kuweka msimamizi, umekosea. Jump point ya mwisho tunamaliza. Andika hivi: msimamizi ni lango. Msimamizi katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa mwili, msimamizi huwa ni lango la kupitisha ustawi au kupitisha mauti katika biashara. Msimamizi huwa ni lango hata katika masuala ya kiroho, huwa ni lango la kupitisha ustawi wa biashara yako au mauti ya biashara yako. Ndio maana nisema ukikosea umeikosea heshima. Maana msimamizi katika ulimwengu wa roho huwa anahesabika ni lango. Hata Yoshua anaambiwa na Mungu, uwe na moyo mkuu hodari, maana ni wewe utakaye. Maana yake kuteteleka kwa Yoshua ni kutetelesha maisha ya wote wana wa Israeli. Msimamizi ni lango linaloweza likazuia kukua kwako kibiashara au kuruhusu kukua kwako kibiashara. Hata kihuduma, nikiwa chini ya mchungaji fulani ni lango, yeye ndiye anayeweza akaua huduma yangu au akaipromote huduma yangu. Hata katika masuala ya kiongozi katika jamii, serikali, kiongozi aliye juu yako ndiye lango anayeweza akakustawisha au akakuua. Biashara ni usimamizi. Ukikosea, ndio maana Mfalme Dario aliona vyema amweke Daniel, maana ndani ya Daniel palionekana roho bora, na alipomweka akawa ndiye wale wengine wote wanakuja kutoa hesabu kwake. Alafu Daniel ameaminiwa na bosi wake mfalme, ili mfalme asipate hasara. Toka ulipomweka msimamizi wako yule, umekula loss mara ngapi? Ulimweka kwa sababu ni ndugu, umeona tu ni ndugu nimsaidie, lakini biashara inakufa, huduma inakufa, tawi linakufa, idara inakufa. Ukikosea umekosea. Funika macho yako ukiwa umekaa hivi.